Sheria ni kweli inatakiwa kukaa kwa mwaka mmoja, lakini mwisho wa siku tumekaa miaka miwili. Tumechaguliwa 2019, mwaka jana 2020 hatukuweza kufanya uchaguzi kutokana na kuzuiwa kutokana na mabadiliko ya sheria ya chama chetu. Tulipotaka kufanya kazi kwa kutumia mwongozo tukaambiwa kwamba haiwezekani mpaka kanuni zipitishwe rasmi na ziweze kutangazwa kwenye gazeti la kutangazwa kupigwa na mpiga chapa mkuu, kitu ambacho kimechukua muda mrefu sana mpaka mwezi wa 12. Ikaonekana kwamba hatuwezi kufanya uchaguzi mwezi wa 12. Kwa hiyo sisi kama kitu cha kujivunia ni kwamba TLS ni chama chenye heshima kubwa katika nchi yetu. Tumezungumza kwa nguvu kabisa kupinga ukiukaji wa sheria, watu viongozi wa serikali kutoheshimu sheria. Tumezungumza bila kupepesa macho kuhusiana na swala la ugonjwa wa corona. Tumesema kwamba ugonjwa upo na sisi bahati mbaya tumekuwa ni watu waathirika wakubwa wa ugonjwa huu. Tumepoteza wanachama wetu wengi kwa ugonjwa huu. Tumezungumzia masuala ya sheria, masuala ya kikatiba. Hata baada ya Rais Magufuli kufariki tumezungumza, tunafikiri kwamba taratibu gani zifuatwe katika kuunda baraza la mawaziri. Tumezungumza, hatukuogopa kwamba tuangalie nyuma. Tumewasemea watu kwamba katika masuala mbalimbali. Tumewasemea wanachama wetu, tumepunguza gharama za kuuisha leseni za wanachama kuanzia kwa 12% mpaka 54%. Tumeheshimu, tumeangalia kwa mchango wa wanachama wa muda mrefu wa TLS, tukaweza kuwapunguzia zaidi kwa sababu maana yake wamejitoa zaidi katika miaka mingi, wamekuwa wanatoa fedha zao. Tumehakikisha kwamba jengo letu la wakili linakamilika na linatumika. Kwa hiyo maana hiyo ni kazi ambayo ilianza na wenzetu, sisi tukawa tumemalizia dakika za mwisho kuhakikisha kwamba sasa taasisi yetu, chama chetu kina ofisi yake, kina jengo lake, na tuna vivyo tumehakikisha kwamba kuna ofisi za kanda na ofisi za mikoa. Sasa zote zinafanya kazi, zina vijana ambao wanajitolea ambao wako pale. Kwa hiyo tuna ofisi hai za mawakili. Lengo ni kwamba unapokuwa na wanachama zaidi ya 10,000 huwezi kuwa na chama legerege. Lazima uwe na urasimu wa kitaasisi ambao unatakiwa kuweza kuendesha hiyo taasisi. Sasa urasimu simaanishi kwamba vile vikwazo, lakini kwamba urasimu kwa mfumo, kwa maana kwamba lazima uwe na kitu cha mfumo wa kuweza kuendesha taasisi kitaratibu. Urasimu sio kitu kibaya kama ukifanya, yani maana yake unaunda mfumo wa uendeshaji na utawala. Kwa hiyo tumehakikisha chama chetu kina heshima kubwa sana. Nadhani hata nyinyi wenyewe kuja kwenu hapa kuna dhihirisha kwamba mnafuatilia shughuli za taasisi nyeti na muhimu sana katika nchi yetu. Lazima tuhakikishe kwamba nchi yetu inaendelea kuwa nchi inayoamini katika mfumo wa kidemokrasia na mfumo wa jamhuri. Sio kwamba ukiwa rais wewe ndio mwenye kauli ya mwisho katika nchi yetu. Wewe ni kiongozi wa serikali, lakini haimaanishi kwamba wewe uko juu ya sheria. Siku za hii miaka ya karibuni ndio tatizo ambalo limejitokeza. Siwezi kuficha kwamba unaamini kwamba mtu akishakuwa rais ndio kila kitu. Sivyo. Kwa hiyo TLS lazima isimame hapo. Wengine wanaamini kwamba hizo ni harakati, sio harakati. Kupigania utawala wa sheria kunafanya kwamba nchi hiyo iwe nchi ambayo inaaminika, wawekezaji watakuja, wananchi watatembea vifua mbele, kila mtu atajiona kwamba ni mtu katika nchi yake, lakini sio mtwana au sio kwamba ni mtu dhalili katika nchi yake, kama kuna watu wengine ambao wanaamini kwamba wakisha kupata madaraka wao ndio wenyewe. Hapana. Kwa hiyo TLS lazima isimame hapo. Tupiganie kwamba mahakama zitoe maamuzi ya haki, zisiingiliwe. Bunge vile vile tunge sheria ambazo ni za haki. Haya ni mambo ya msingi sana. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kuonekana kwamba mtu anafanya kama harakati, pale inapokuwa imesahaulika lazima watu wafanye hivyo. Kwa hiyo tumepigania nadhani, kwa hiyo ninawarai au kuwasihi wenzangu ambao watachukua nafasi basi waamini katika misingi hiyo ya utawala wa sheria, demokrasia, na kwamba tuhakikishe kwamba nchi yetu inazidi kuwafanya raia wake kuwa wanaojiamini, wanaoipenda nchi yao, wanaokaa kama raia huru katika nchi yao. Kwa maana hiyo nchi yetu inasonga mbele.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.